Kuna kazi kubwa imefanyika ya kuhakiki wananchi wa jiji la Dodoma ambao wana madai mbalimbali ya ardhi, na tunaendelea kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma ambaye mpaka sasa ameshafanya tathmini ya awali na kubaini kwamba tunahitaji viwanja mbadala 3992 kwa ajili ya kuwafidia wananchi, na kazi inaendelea. Yako maeneo ya Mahomanyika ambapo halmashauri ya jiji inataka kutoa maeneo kwa ajili ya kupima viwanja ili wananchi wote wenye madai ya double allocation, mwananchi amepewa kiwanja kutoka na mwananchi mwingine tena akapewa kiwanja hicho hicho, aweze kupatiwa kiwanja mbadala. Na tunategemea kama tutaenda vizuri kufikia tarehe 31 Disemba tutakuwa tumekamilisha kupata hivyo viwanja na kuanza kulipa wananchi. Nia yetu hasa ni kuhakikisha kufikia mwezi Machi mwakani yale matatizo yote ya ardhi yaliyotokana na utendaji wetu kama serikali yanaenda kufika mwisho. Lakini jambo lingine, nitumie fursa hii kuendelea kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma na wenzake. Tulifanya kazi ya kliniki ya ardhi hapa Dodoma kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20 Oktoba. Zoezi hili limefanyika kwa matokeo chanya na limekuwa na mafanikio makubwa, ambapo jumla ya wananchi 3056 walihudumiwa. Kati ya wananchi hao hati 1474 zilitolewa hapa, kwa maana ile one stop center, mwananchi anafika anahudumiwa mpaka anapata hati yake. Na mimi binafsi taarifa nyingi zilizopata kwa wananchi waliokutana nao na walionipigia simu wamefurahia sana zoezi hilo. Nitumie fursa hii kuendelea kumpongeza kamishna msaidizi wa mkoa wa Dodoma, lakini na mkurugenzi, tunakupongeza sana. Lakini kupitia maagizo yale ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara yako mambo mengi tunayaandaa kwa ajili ya mabadiliko kwenye sekta ya ardhi. Moja kati ya jambo ambalo tumekubaliana na tutalianzia hapa Dodoma ni kuhakikisha hapa Dodoma jiji kunakuwa na mkoa maalum wa ardhi. Kwa tumeteua kamishna Jabiri sasa, ambaye alikuwa ni kamishna wa mkoa mzima wa Dodoma, atakuwa ni kamishna wa ardhi wa Dodoma jiji, na kutakuwa na kamishna msaidizi mwingine ataifanya kazi ya halmashauri nyingine za Dodoma. Nia hasa ni kuhakikisha hizi kero zote za Dodoma jiji zinapata uangalizi wa kutosha. Kwa kuanzia tarehe 30 ya mwezi Oktoba tutakuwa tuna kliniki nyingine hapa Dodoma, ambapo kliniki hii itaendeshwa na viongozi wa ngazi ya wizara wakishirikiana na viongozi wa mkoa maalum wa ardhi wa Dodoma.